Ya matendo yetu ya kufanya mambo pasipo kuzingatia neno la Mungu, hata Mungu waga inamfikirisha kwamba huyu mwanadamu ana manufaa gani kwangu. Muda mwingine anajilaumu kwa nini wewe upo. Muda mwingine anajilaumu kwa nini nimemtengeneza mwanadamu, kwa sababu ya mawazo mabaya ndani ya mioyo yetu. Mawazo yetu hayalengi kutatua, yanalenga kuharibu. Kwa hiyo wazo lako ukilitoa wazo, hata kama ni zuri, lakini kama linaharibu, hilo wazo ni baya. Ndiyo maana neno la Mungu linasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya, kwa sababu hata kama ni jema, lakini lina lengo la kuharibu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia hekima ya Mungu ifanye kazi yake, maarifa ya Mungu yafanye kazi yake. Kweli umesikia jambo, jambo kweli ni ukweli ama ni la uongo, haijalishi, lakini umechukua maamuzi gani? Umetumia hekima gani kutatua ili lisilete madhara kwa yeyote? Haleluya, ndugu katika Kristo. Umetumia mawazo gani? Umetumia hekima gani? Kwa hiyo ni jambo la kujipeleleza sana, wana wa Mungu. Ili tutakuwa tunasema tuko kwenye uokovu, tunampendeza Mungu, lakini kumbe kuna mambo ambayo tunayaona kama ni sahihi, kumbe hayako sahihi kwa upande wetu. Kwa hiyo kila jambo ambalo unatakiwa kulitamka, kila jambo ambalo unataka kulitamka, kila jambo ambalo unalisikia, lazima ulitathmini kwanza kabla ya kumwambia mtu, ili mawazo yako yasije yakawa mabaya. Hata kama ni la ukweli, mawazo yako yanaweza yakawa mabaya, kwa sababu hilo jambo linaenda kuleta shida, sio kuleta suluhu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tufungue kitabu cha Isaya 59 mstari wa 7. 59 mstari wa 7 linasema, miguu yao hukimbilia mabaya na hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Haleluya, ndugu katika Kristo. Unaweza ukawa na wazo zuri, lakini lina ukiwa na uharibifu ndani yake. Haleluya, ndugu katika Kristo. Kwa hiyo unapaswa kujua ili wazo sawa, naona kama liko sahihi, ni la kweli, lakini linafaa, litaleta matokeo gani? Litaleta matokeo gani kwa imani na kwa mtu huyu anayeenda kusikia na yule aliyelitoa, ili upate hekima ya Mungu ya kulitatua. Maana kuna mambo mengine yanaleta madhara makubwa, lakini yanawezekana kutatulika. Ni kwa sababu mwanadamu hatembei sawa sawa na neno la Mungu. Tuna